Wakati tunafanya maamuzi mabaya kwa kivuli cha kufanya jambo zuri. Haya ndiyo maamuzi niliyochukua kumsaidia Kipepeo.
Maajabu leo mpaka sasa hivi upo nyumbani. Leo siku nzima umeshinda nyumbani. Alafu kwanza leo ni siku ya baraka sana kwangu. Yaani siamini kama wewe ndio umenipa zile hela. Alafu mbona zile pesa nyingi sana? Au zingine umenipa nikushikie? Eh?
Hem, kalete kwanza hizo hela.
Nikalete tena wakati umenipa mwenyewe?
Kalete hizo hela, wewe kalete.
Yaani nakwambia, sijategemea kabisa. Yaani kama unanipa hela zangu, nipe hela zangu na za kwako ubaki nazo mwenyewe.
Sasa nahisi nyumba ina panya. Na nitaenda kuchukua dawa ya panya nije kuwaua. Kwa sababu haiwezekani mimi hela niziweke kwingine wazimuvuzishe mpaka kufikia mlangoni. Alafu ngoja nikuelekeze jinsi ya kutumia hizi. Wewe unanizuia mimi? Nimekuwa nahisi unanijua hapa nilipoondokea. Niache.
Si nyakati zote binadamu ataiona dunia kwa taswira unayoiona wewe au unayotaka waione.
Na hakutaka kuongea na mtu yoyote. Si kawaida yake. Baba, imenistua kiukweli, sio kawaida yake.
Hiyo ni roho, ni roho mbaya, roho chafu tunasema. Tunahitaji kumsaidia kwa maombi, usiache kumwombea. Yule bado mdogo, lakini kwa hizi nyakati Gibson anakuwa. Kwa hiyo kuna wakati fulani inawezekana ni mabadiliko ya mwili wake unampelekesha hivyo, lakini kuna pia kuna jambo lingine ndani kulingana na maisha ambayo tunaishi sasa, kwa kunahitajika nguvu kidogo, tutumie power. Mama anajua wewe ni mzuri sana kwenye kuomba. Kwa hiyo omba sana, piga magoti, peleka neno lako kwa Baba, mambo mengine yatakaa sawa sawa.
Nitapiga magoti kwa ajili ya maombi na nitakaa naye kwa ajili ya maongezi kama mtoto.
Tutafaulu. Acha mimi nikukimbie.
Sisemi kwamba inaniuma sana, lakini kila kitu kina muda na wakati wake. Maana baba umefika, nikasema ungekunywa kinywaji ukasema hapana, chai ukasema hapana, lakini naamini hata kuja kwako pia kwangu ni baraka. Mungu akubariki sana.
Amin. Ila nitakuja siku kuambia nahitaji chochote bila kujiandaa.
Amina. Bwana na akafanye.
Amin.
Asante baba, nashukuru.
Asante. Amin. Mungu akutie nguvu.
Amina baba.
Hii fungu yake ipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Amekupatia hizo? Yeah. Okay. Asante.
Okay, asante.
Mbarikiwe. Nasikia. Kwa hiyo mama yako akaniambia kila kitu kwamba tabia yako imebadilika. Haumsikilizi mama yako, hata wakati fulani anakuandalia chakula huli kwa wakati, humjibu vizuri. Kwa nini? Na kwa nini unakuwa na tabia namna hiyo?
Mchungaji, naomba nisamehe.
Mimi sina tatizo, nimekusamehe, lakini sihitaji uwe na tabia namna hiyo. Umenielewa? Nataka uwe msikivu, msikize mama yako, usikize viongozi wako kanisani. Umenielewa? Wewe una tabia nzuri, mimi nakufahamu. Sawa? Mama ni Mungu wa dunia. Kwa hivyo wasikilize wazazi wako. Uko na mama tu. Mama anakutegemea wewe. Sio na mama yako jinsi alivyo.
Ni wewe ndo anakutegemea, hakuna mtu mwingine. Kwa ukiwa tena unaanza kumdisappoint, unakuwa anakutuma, anakusemesha, unaenda kinyume na tabia zako, unampa mama awe na huzuni muda mwingi. Mheshimu mama yako. Sawa?
Kuahidi mchungaji, sitarudia tena na kuahidi.
Nakuamini na mimi nimekusamehe, ila ukamwombe na mama msamaha. Mwambie mama, nimekukosea, naomba unisamehe. Unanielewa?
Haya.
Sawa. Sawa. Oh.
Aha. Kwa hiyo ikaweje shoga yangu?
Yaani sina taabu. Hela kazileta mwenyewe ndani. Unaona? Alafu yeye mwenyewe kaja akaninyang'anya hizo hela. Hata simuelewi ana maana gani.
Kwa hiyo ilikuwaje alipozichukua akasemaje?
Sijui mwenyewe nikazichukua kwa nguvu.
Pole. Ila shoga yangu na wewe, sijui mzembe, sijui mshamba, mimi hata sikuelewi. Wewe ulivyoziona hizo hela kwani hujachukua za kwako? Na bwana wako mwenyewe unamjua alikuwa na matatizo. Kwani hujagawa?
Sasa mimi nikajua kanipa, na alivyozileta mule ndani sikuwa yani na wazo hilo.
Mimi hata nashindwa kukushauri shoga yangu. Tushagombana mimi na wewe kisa wewe kinje wako. Ah, sasa hizi mimi nitaongea nini na nyinyi ndo wapenda nao?
Kwa hiyo shoga yangu wewe kwani umepata?
Mimi nishapata mambo yote yako safi. Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani hata sielewi.
Kwa hivyo kiukweli nimekuta kinanda chake, japo siwezi kumshuku wala kumtuhumu kwamba anaweza kama amehusika, ila ni kwenye meza yangu nimekuta kinanda chake na pesa zile hazipo. Lakini kingine, Mama Gibson, wakati naletewa ile pesa na pesa nyingine, Gibson alikuwepo na aliona. Yeah. Lakini kuona kwake wakati natia zile pesa na kuacha kinanda chake kwenye meza, simaanishi yeye kachukua. Shida yangu kubwa ni kwamba nitazitoleaje maelezo? Unajua ni pesa ni za wazee wa kanisa. Sasa unapata tabu kidogo, alafu nilikuwa nataka japo nipate nafasi hata ya kumuuliza kwamba kama aliziona, kwa sababu kwa vyovyote vile kama alikiacha hichi kinanda mezani kwangu, tayari alikuja ofisini hapa nyumbani kwangu yeah. Kwa hiyo alafu sasa wazee wa kanisa wamechechamaa sana sana, yaani mimi nikiingilia unaona kama ninamkingia kifua. Nimeona niache wenyewe watafanyaje, lakini kwa kweli nipo kwenye wakati mgumu. Ndio. Basi tuache tuone watafanyaje. Ndio. Barikiwe sana. Basi akija ajaribu kuongea naye kwa sababu hata mimi simuoni. Sijamuona hapa. Hebu kuongea naye. Mimi nikimuona pia nitaongea naye. Haya. Mungu akubariki sana mama. Amina amina. Haya.
Gibson.
Nimemzu.
Sasa unaenda wapi? Mimi nimekuweka bondi pale.
Wewe mjinga, ni utaniwekaje mimi bwana?
Unajua nitakuja kupata kesi, unajua mimi wewe nitakuja kupata kesi. Wewe mimi nimekuweka bondi pale kasino, si kwa na maana yangu kuweka bondi kwenda kumweka mtu bondi mtu wako si kitu cha kawaida tu, mpenzi wako kumweka bondi. Mimi simekuweka bondi ili nipige hela. Sasa endelea kutetea mambo yako, mimi hapa kwenye mishe zangu endelea kunifuata.
We Gibson. Wewe fungua mlango nikuone kwanza wewe. Gibson, nifungulie bwana. Hebu nifungulie mlango bwana.
Huyu ndo mama yake.
Wewe ndo mama Gibson? Okay, afisa usalama wa polisi eh? Tumekuja kumkamata Gibson kwa sababu anatuhumiwa kwa tuhuma za mauaji.
Jamani askari. Huyu Gibson mnamjua nini? Mnaenda wapi sasa? Wewe niache bwana. Niachie. Gibson niache.
Tulia.
Mwanangu bwana. We niachie. Niachie mwanangu. Niachie mwanangu bwana. Gibson! Wewe Gibson! Gibson mwanangu njoo!